Mradi wa mwaka ambao tunaanza sawa sawa jamani, kile kitongoji pia cha Iwafi kule madukani kimepata umeme, kitafanya pamoja na mradi wa hapa Mgololo. Kwenye mradi huu mpya tena, rais wetu ametupa vitongoji zaidi ya 30 kwenye hili jimbo. Kwa na vyenyewe tutagawa pia sehemu ya vitongoji mpate watu wa Iwafi. Sawa sawa jamani. Iwafi oye! Kwa Mheshimiwa Diwani na viongozi wenzako mtashirikiana baadhi ya vitongoji vichache vipate pia umeme kwenye mgao wa mwaka huu. Na mimi mbunge wenu leo nimekuja hapa kwa sababu mwezi wa 4 ninakwenda bungeni kwenye bajeti ya serikali. Tunaenda kupitisha mipango ya serikali ikiwemo na umeme wa REA kwenye vitongoji. Katibu, sawa sawa. Lakini tulichokuwa tumeshauri mimi na mheshimiwa diwani, tulisema ile hela ikitoka kwenye bajeti ya mwaka huu kwa maana 25 26 ihakikishe inashughulikia maeneo kwanza korofi ili barabara ipitike mwaka mzima. Jamani, si sawa?
Sawa.
Mgololo oye! Na watu wa TARURA walikubali jambo hilo. Tunaamini pesa ikishakuwa tayari na watu wa Mgololo muwe na imani. Kama tumetengeneza kuanzia Lupembe mpaka hapa Mgololo, hatuwezi kushindwa Mgololo kwenda Igombola. Uongo kweli jamani? Mtupigie makofi ya kutoa. Mimi Swale nikifanya mema watu huwaga hawasemi. Siku nikifa ndio mwiko sije Swale bali alikuwa mtu mzuri roho. Mgololo oye! Mgololo oye! Utakuta pengo lake alizidiki kabisa. Nikiwa hai amuniambii, si ndio? Mzee Msambwa anafanya kazi nzuri sana. Nataka niwaambie, mimi katika wazee na wategemea kwa ushauri kwa mambo mengi ni mzee Msambwa. Makofi mengi sana kwake. Kile kiwanda cha Igombola pale, msije mkazani mzee Msambwa anapata faida. Mgololo oye! Kile kiwanda wazee wao wanasema lituli, vyuma vingi pale vimechakaa. Mzee Msambwa aliomba pale aendeshe kwa muda kwa mkataba, baada ya kuona Lupembe hali ya zao la chai ni mbaya. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo atakuwa auze maparachichi anunue mota za kiwanda. Mgololo oye! Kila siku na vyuma na kwenda Njombe kurekebisha kwa ajili ya kile kiwanda. Ameingia pale kuna bili ya umeme zaidi ya milioni 70 ya tangu zamani. Mzee Msambwa anahangaika nayo, lakini lengo wananchi wa Mgololo na Lupembe mpate huduma. Tumpigie makofi mengi mzee huyu.